Jina lako na mahali ulikotoka.
Naitwa Dorothy Metioni, natoka hapa Taveta, Kenya.
Ndio, umetokea Taveta, Kenya hapa.
Ehe.
Sawa sawa mama.
Mimi kwa kweli ulipokuwa ukitangaza kwamba watu wenye pressure, wenye sukari watoke mbele, alafu tu pia ukataja magonjwa sugu, kaona na mimi nateswa na magonjwa sugu.
Sawa. Sawa.
Nina allergy ya kukohoa over 20 years,
Miaka 20.
zaidi, hata naenda 30. Alafu na acid nyingi, nyongo nyingi, saa zingine inanifanya kama sikunywa maji mengi, nikipunguza maji mimi nitagonjeka kabisa, hata siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hivyo nimeteseka sana. Usiku mimi nalala na chupa ya maji. Kama ni kuombewa, nimeombewa sana na hospitali nimekwenda, lakini sijapata uponyaji. Lakini nilipokuwa nikitoka nyumbani, kuna mtoto wa dadangu ambaye yuko Egypt, akaniambia, "Mama mdogo, mimi nitakupa pesa na yule kuna my niece yuko pale, my brother, my step brother yuko pale, akasema mimi nitawapatia fare muende, kwa sababu ashakuona kwa YouTube.
Sawa. Sawa. Mwende. Sawa.
Kamwambia nitashukuru, na ukienda huko umwambie kwamba na yeye aniombee kwa sababu niko katika matatizo sana. Hiyo kazi anayofanya saa zote ana
Yeye alijua hata utaniona.
si nimeshakuja sasa na nakuona eh.
Si tayari umeniona? Ndio Mungu amefanya njia hivyo.
Ndio Mungu afanya njia hiyo eh.
Haya.
Kaniambia ukienda huko na mimi pia unikumbuke, mtumishi wa Mungu aniombee.
Amen. Sawa.
Atataka kurudi nyumbani afanye aje akamtumikie Mungu aje huko, lakini hiyo kazi anafanya ina, yani mapepo kule anapigika, mwili wote unamuuma, anashindwa, lakini anafanya kwa nguvu za Mungu na Mungu anazidi kumtetea.
Ili atoke huko Egypt. Sawa. Mungu ni mwaminifu, atamfanyia njia. Sawa.
Sasa mimi nilipotoka nimekuja hapa, nilipotoka hapa mbele nikatoka tu kwa sababu ya magonjwa sugu, sina sukari, sina pressure, namshukuru Mungu.
Sasa umekuja. Sawa. Sawa.
Nilipokuja hapa wakati ukiomba, kwa sababu nilipotoka nyumbani nimwambia Mungu naenda, lakini ni vile nikifika hapo kanisani kwa mtumishi wako, vile nilivyokuja sivyo nitakaporudi, nitaamini kwamba utaniponya. Sasa nilipokuja hapa wakati ukiomba sasa nikasema Mungu na mimi niguse, Yesu na mimi niguse, nisitoke mahali hapa nikiwa na magonjwa yangu hivyo. Sasa katika hali hiyo nikasikia mwili umenyong'onyea, nikasikia nimechoka, nikaanza kuhisi jasho linanitoka, nikasikia kama nataka kuanguka, nikaona nikatoka hapa nikaenda nikaketi kule. Nasikia roho inanienda mbio, nasikia vibaya sana, nasikia kama kutapika, natamani hata nilale hapo chini, lakini Mungu akanitia nguvu nikavumilia. Halafu kile kijasho kilipoisha nikapata afueni, sasa nikaanza kusikia vizuri. Kwa kweli hata hivi nazungumza sasa, ile singeweza kusimama hivi na lakini sasa nimesimama kwa nguvu za Mungu na hivi naamini sasa, sijui kama Mungu ameniponya hicho kifua ama ni hii amemaliza zote, sijui.
Singeweza kusimama hivyo. Oh. Yesu amekuponya. Amemaliza yote.
Amen.
Si.
Amen. Sasa kitu kingine kinachonitesa ni nikiamka ama nikitembea huku hapa, hii nani huku misuli hii ya huku inaniuma mpaka sasa, kama saa hizi nimesimama sisikii chochote.
Ndio. Msuli huko.
Kuna wakati mwingine nashindwa hata kusimama, nasikia mpaka kiuno chote, hata kutembea siwezi, kusimama siwezi.
Uski. Wewe mama nani?
Mimi ni yani kwa Dorothy.
Jina lako? Dorothy.
Eh.
Dorothy tayari.
Amen.
Unafanyaje alafu nasikia misuli?
Nikisikia nimekuja na inaniuma, lakini mimi nilisikia tu mwili wote umenyong'onyea na jasho linanitoka. Ndio nikaenda nikakaa pale.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Kutembea na kusimama kwa muda siwezi.
Kutembea. Sasa unaona umesimama kwa muda.
Nimesimama. Amen.
Nenda na kule. Nenda kule mwisho. Kule mwisho. Fanya zoezi.
This woman is testifying that she's been suffering from the problems of muscle cramps on her legs, and she had chronic sufferings for a long time. So she came here by faith, knowing that God will touch her, and she asked Jesus not to pass her. She's from Kenya. And she has a niece in Egypt that introduced her to Bishop Elibariki Sumbe.
Ulikuwa unaweza kufanya hivyo?
Pengine iniachilie tu, lakini hivi hivi kama imeniachilia kidogo naweza, lakini nilikuwa siwezi sana sana, ni ile kuketi chini.
Ulikuwa huwezi? Ilikuwa huwezi. Sasa unajisikia okay?
Tena nasikia miguu yangu iko light, iko mepesi.
Iko miepesi.
Eh.
Ndio tayari.
Amen.
That is done.
Ndio tayari.
You have received your healing.
Nashukuru Mungu. Amina.
Na yule wa Egypt Mungu atafanya njia. Yeye ndio anafanyaga njia mahali hakuna njia. Madam amekutumia na fare yako ya kuja hapa, basi Mungu atahusika, atafanya njia mahali hakuna njia.
Amen.
Sawa mami? Nenda na uzima wako huu.
Sawa.
Asante.
And the one in Egypt, God will make a way where there is no way.
Amen. Amen.